Hakuna marefu yasiyo na ncha, mbio za siafu huishia ukingoni. Na asema haya kwako mtazamaji wa Abelvil TV the Island for Hot News ambaye umesubscribe, kwa kuwa siku ya leo Mei 4, 2020 imekuwa ya namna ya pekee kwa sababu rais wa lebo ya muziki ya WCB Diamond Platnumz amesikika leo kupitia kituo cha redio cha Clouds FM baada ya miaka kama 10 kupita. Diamond amesikika baada ya CEO wa redio hiyo Joseph Kusaga kuanzisha kampeni ya Bonge la Mpambanaji ambayo ina lengo la kukusanya michango kwa ajili ya kusaidia wahudumu wa afya kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita dhidi ya korona. Kusaga aliwataja watu watatu. Mtu wa kwanza ni Ummy Mwalimu, alimtaja kwa kuwa ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele katika upambanaji. Mtu wa pili alikuwa ni Diamond Platnumz. Bosi huyo alimchagua Diamond Platnumz kama mpambanaji mwenzake na kumtaka kuungana naye kwenye kampeni hii. Diamond alisikika kupitia kipindi cha PB kwa njia ya simu katika media hiyo ya Clouds FM. Baada ya mazungumzo hayo, Diamond alipewa nafasi ya kuchagua wimbo ambao angependa uwaendee Watanzania katika siku ya leo. Diamond alianza kuchagua wimbo wa Joel Lwaga, lakini CEO huyo wa Clouds Media alipomtaka achague wimbo wake, basi Diamond Platnumz alisema, kama leo mkipiga Yope alionishirikisha Innoss'B, na hisi itawainua Watanzania wote majumbani kutokana na janga hili la corona. Maneno hayo yalisemwa na Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, ila Clouds Media wameyakoti na kuandika katika peji yao huko Twitter. Nadhani kwa hatua hii basi bifu la Diamond Platnumz au record label ya WCB na Clouds litakuwa limefika mwisho. Joseph Kusaga ni mtu aliyekuwa anatajwa sana kwamba anapambana kuwapatanisha wafanyakazi wa Clouds Media na Diamond Platnumz all WCB record label. Hatimaye leo amefanikisha kufanya sauti ya Diamond Platnumz kusikika katika studio za Clouds FM na kwa mara ya kwanza wimbo wa Diamond Platnumz Yope alioshirikishwa na Innoss'B kupigwa Clouds FM, na Joseph Kusaga aliwasisitiza wafanyakazi wafanye hivyo. Heri wale wapatanishi, maana wana fungu lao jema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe, basi unaweza kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele itakayojitokeza hapo. Utakuwa unapata kwa urahisi na haraka simulizi za kusimua, makala za afya na burudani.